Mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini. Kwanza kabisa nitoe shukurani kubwa sana kwa makamu wa rais kwa ziara yake aliyoifanya katika mkoa wetu wa Iringa, na amekuja mpaka kwenye jimbo langu la Mufindi Kusini, amefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, na hii ziara yake imeleta matunda na ametueleza vitu vingi ambavyo vingine tulikuwa hatuvijui na wananchi wengi walikuwa hawavijui, lakini ameweza kutueleza. Kwa hiyo tunatoa pongezi sana kwa ziara hii ya Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Kwenye hoja yake,
Ameongelea masuala ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Hata sisi kama wabunge tunakubaliana naye, ni pointi nzuri, na mabadiliko ya nchi, hali ya hewa ya nchi tunaiona, kila mmoja analielewa sasa hivi, lakini ameeleza mambo mengi ambayo yanahusiana na hifadhi ya maji katika vyanzo vya maji, na alichokiongea ambaye ni pointi nzuri sana ni kwamba kitu cha kwanza ni elimu kwa wananchi. Lazima ianze elimu, wananchi waelewe. Hii itakuwa imesaidia wananchi waweze kuelewa. Na bahati nzuri sana, kwa mfano kwenye jimbo langu la Mufindi aliona hata vyanzo vya maji, ingawa alikuwa anaona kwamba kuna milima, ile milima ya Mgololo, ameona maji yanatiririka kutoka milimani yanakuja chini. Na mimi bahati nzuri nilikuwa nimekaa naye pale, nikawa tunamuonyesha yale maeneo, akawa anaangalia sisi maji kule yanatiririka kutoka milimani yanakuja mabondeni. Na bahati nzuri alichokisema kwamba vyanzo vya maji lazima vitunzwe na wananchi walio wengi sana sana. Mimi nitazungumzia kwenye jimbo langu kwa sababu mimi ni mwenyeji kwenye jimbo langu. Wananchi walio wengi bahati nzuri wana elimu nzuri kwamba kwenye vyanzo vya maji kule wasiharibu na hawawezi kuharibu.
Mheshimiwa, anawatuhumu nyie wabunge kwamba mnatetea wananchi. Unaweza ukarespondi kwenye hilo?
Bahati nzuri mimi nimezaliwa kwenye mabonde hayo hayo. Sio kwamba tunawatetea, tunasema kile ambacho tunakiona ambacho ni kitu ni sahihi, na kwamba alichokiongelea kwamba vyanzo vya maji visiharibike, visiharibiwe na wananchi, na mimi hiyo nakubaliana na kauli ya makamu wa rais, na yeye amesema kwamba hawafukuzi wananchi. Ameongea vizuri, amesema hawafukuzwi isipokuwa watunze vile vyanzo vya maji. Kwa utunzaji wa maji lazima tushirikiane wananchi na serikali, na jambo la msingi ambalo sisi tulitoa proposal yetu, mawazo yetu ni kwamba kwenye vyanzo vya maji tuweze kupanda miti, na bahati nzuri sana hata Wizara ya Maliasili tushaongea nao, na kuna miti fulani inaitwa miwengi.
Mheshimiwa,
Ile miwengi ikipandwa kwenye vyanzo vya maji kule itakuwa imesaidia sana. Kwa hiyo na sisi wabunge sio kwamba tunapinga kauli ya makamu wa rais, isipokuwa tunataka tushirikiane pamoja waweze kupanda maji. Ile mchanganyiko kidogo kwenye masuala ya kulima vinyungu. Vinyungu vile kwa kweli sisi vinalimwa toka miaka yote, na vinyungu havilimwi kwenye vyanzo vya maji, vinalimwa kule chini yanakotiririka maji. Kwa hiyo watu lazima waelewe, lazima hapo elimu ipite vizuri na wataalamu watusaidie. Kuna vyanzo vya maji na kuna sehemu ambayo yanatiririka maji. Kule yanakotiririka maji ndio wananchi wanalima, lakini kwenye vyanzo vya maji wasiharibu, na sisi tunaungana 100%. Kwa hiyo lazima hiyo elimu ipite vizuri. Zamani hata watendaji walikuwa hawajaelewa, walijua mabondeni tu watu watoke wafanye nini. Hata makamu wa rais alisema watu wasitoke kwenye vyanzo. Bahati nzuri sasa hivi wameshabaini vyanzo vya maji. Kwa hiyo kwenye vyanzo vya maji wanatunza vizuri kabisa na tunapanda miti, lakini kule yanakotiririka maji ndiko wanakolima vinyungu.